Tunashukuru KDEF kwa kazi mliyofanya, na Mungu awabariki, awape maisha mema, na Mungu awabariki, awape maisha mema.
Tutaleta maji mpaka Santur Primary School. Tunataka Kara utusaidie pamoja na timu yetu tu assess hiyo line ni nini mbaya, ili tu repair hiyo line, tuhakikishe ya kwamba watoto wa Santur tena hawatabeba jerrycan ya maji. Sawa sawa? Na mkuwe na maji kwa shule. Na tuendelea kusaidia nyinyi, tulikuwa tumewekea nyinyi vioo mbili, tumewekea nyinyi fence. Hakuna kuna fence kubwa kuliko hii mmeona?
Hakuna.
Basi tutaendelea kusaidia shule ya Santur. Dom, mnataka kutoka makwenu? Si mkae na wazazi mkae shule. Wacheni tuwekee hao kwanza nyumba, sawa? Tukimaliza mambo ya nyumba tunakuja hapa kuzungumza mambo ya dom. Sawa sawa?
Moto ile sasa imebaki ni sisi kusapoti shule yetu. Tumeelewana? Sisi kusapoti shule yetu, wakati walimu wanatuita tukuje tusikie wanatuambia nini. Tumeelewana? Fupi, tusapoti hii shule kwa sababu ni shule yetu. Hakuna shule nyingine tuko naye. Wale wazazi wa Santur, hii ndio shule yenu. Wale wa Loiyangalani, shika Loiyangalani. Wale wa Ngoyoni, shika Ngoyoni. Sawa sawa, kwa sababu hizi ndio shule zetu.
Ile kazi tumeenda mahali tulienda yote, amefanya maendeleo ya ajabu sana, na nimeshukuru yeye sana kabisa. Na kama watu wote NGO tuko nayo wote wangeweza kufanya kazi kama yeye, Marsabit ingebadilika. Kaunti ya Marsabit kama inafanya hata nusu ya vile anafanya leo, hii kaunti ingebadilika sana. Lakini kwa sababu kuna watu hawafanyi kazi yao vizuri, tuko na shida saa hizi. Mahali tumeenda yote, tukiona mahali kazi yake yuko, kazi ya kaunti, mahali hospitali iko, dispensary iko, zote hata moja haijamalizwa. Na yake iko hapo karibu, imemalizwa, imewekwa fence vizuri, imewekwa mlango, choo iko, na tumefungua tangu jana na juzi yote. Na hiyo ni aibu sana. Kwa hivyo kama watu wote wangewajibika, hatungekuwa na shida ambayo tuko nayo sasa hivi. 2, 3.